Mambo ya maandamano.
Si mtulie tu na mtumie tu hapa headache. Eh?
Raila Odinga na timu yako yote na kina Martha Karua, mnaonanga wa maandamano wanakaanga hivi.
Tutateremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka $5 US, which is about 8 shillings.
Look at this.
Hiyo ni uongo.
Mmenielewa?
What are you saying, bwana?
Mumeshikanisha hii maneno? Tuko pamoja?
I want to tell this government we are giving them an ultimatum.
Acha kuniguza.
Ndasikia vibaya huko.
Within one day.
Somebody come and look at this.
Leo hii ikiisha, lazima waite mkutano wa dharura na waondoe hiyo maneno ya kuongeza kodi katika mafuta.
In the second phase of our protest,
Watu wetu ya bodaboda wanaumia.
You have been given an opportunity to elect. You elect a hyena to take care of goats. And then when the goats have been eaten, you wonder why.
Watu wetu wa matatu wanaumia. Wameumizwa na corona, wako na maloans kwa bank. And it is very, very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel products.
Kuna msemo unaosema mbwa mwitu akitaka kula watoto wake anasema wananukia kama mbuzi.
Tunaanza upya.
Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni.
Hey, y'all, come look at this.
Sasa una wasiwasi gani?
Na nyinyi mnanielewa sawa sawa.
What are you saying, bwana?
Tunaelewana?
You should be ashamed of yourself.
Tunakuomba uje kupokea maandamano.
Sasa tutakuwa na sex cement.
Kama sivyo, walangati lile la gesi naanza tena kus.
Allah.
Ah, wacheni ujinga nani. Ile mnanunua 5,000. Ile mnanunua shilingi 8,000. Sasa kuanzia Disemba tutakuwa tunauza shilingi 1,500.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo, bwana.
Sasa Ruto anawakanganya sana, mnaanza tu kujua nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kumbafu nyinyi. Think twice.
Naona ile ujinga iko.
Think twice, bwana.
Okay.
Yaani mnaona kama huyu jamaa hawezi zikwa kama nyinyi mnaenda kuzikwa.
Sasa mnanipangia nini?
Tutafanya maandamano mpaka asubuhi.
Si mtulie tu. Na mtumie tu hapa headache.
What are you saying, bwana?
Eh?
Kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani.
Tunakuomba uje kupokea maandamano.
Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga?
Usiniulize.
My friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye.
Enda sikia vibaya huko.
Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais.
Okay.
Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais.
Okay.
Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais.
Okay.
Sasa mtawezana na hii ya hustler kweli?
Unaona vile anaongea na madharau?
Kwa sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka.
Okay.
Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate,
Hiyo ni uongo.
sijui wanatafuta handshake.
Uongo, uongo, uongo.
Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake.
Sisi hatuna nguvu.
Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa Cooperation. Mukalete fujo hapo na maandamano kidogo. Mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki.
Aki wewe ni mjinga.
Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo. Mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta.
Na ndio nasema saa ingine mimi sijui kama watu wanafikiria yale wanasema au wanajua. Unataka tu uongozi.
Akapanga handshake.
Kama hawakutaki safari, we pumzika. Wacha wale wengine waendelee.
I never expected it.
Mimi nimewaambia mara mingi. Mimi nimewahi kusimama hii kiti nimeshindwa na nikakaa nikatulia.
Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano?
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let me see the hands of those who are ready.
Haitafanyika.
What are you saying, bwana?
Kule tunaenda sasa ni kubaya. Kule tunaenda ni ndio kubaya. Utatamani kurudi kwa tumbo ya mama yako.
Jipangeni vizuri.
Allah.
Wacha nicheke kwa sababu
ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming.
Allah. Allah. Allah.
Mambo ya maandamano. Raila Odinga na timu yako yote na kina Martha Karua, mnaonanga wa maandamano wanakaanga hivi.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
This time round, na niliambia nyinyi naibu wa rais, saa zingine nyinyi muende siku moja muende safari nyinyi. Wewe enda safari Rigathi. William Ruto muende safari na useme tu engineer shikilia hii kitu siku tatu, alafu uone ile maneno itakuwa kwa hii Kenya.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Nitanyorosha hao watu.
I wonder.
Kwa sababu mtu mmoja hawezi kuja kusumbua nchi mzima kila siku maandamano.
Leo ni kumoto manze.
Kuanzia nikiwa mtoto mdogo maandamano.
Is that this finance bill is very hazardous, very unhealthy, very depressing, very traumatizing for Kenyans. And therefore Kenyans must never accept it.
Okay.
And basically I want to advise Ruto, William Ruto, that if you must lie, then you must lie like a priest.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Because seemingly is being advised by people who have lost their minds.
I'm really sorry.
Allah. Allah.
In simple words, people who are mad. Because a nation is not run like a kiosk. A nation is not run like a toilet.
Hii imeenda.
Na nimalize nyinyi watu wa media kusema Nation Media, muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani.
Enda sikia vibaya huko.
Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media. Ujihesabu kwa nyumbani.
William Samoei Ruto anatumia udikteta
Hapo lazima tuambiane ukweli
ya hii Kenya. Anatumia wabunge venye anataka. Na William Samoei Ruto ni Ruto tu. Na Ruto ni mjanja. Ruto anatumia wabunge kutoka Mount Kenya. Wengine wajinga jinga kutoka huko Siaya. Ruto anataka hii bill ipite. Aenda change katiba.
Allah. Allah. Allah.
Akuwa president hadi 2016.
What are you saying, bwana?
Serikali ya UDA.
Mimi nimesikia mkisema mambo maandamano.
In the second phase of our protest,
siwezi fanya kumbafu kali ya hali ya juu. Siwezi. Niandamane kwa niaba Wale walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta ati ashiki rada.
Asalala. Ati mnasemaje?
Uhuru Kenyatta ni mlevi. My friend. Wakikuyu sitawadanganya. Mnajua boma ya Kenyatta mahali iko? Na kwanza mtafute zile mbuzi muliiba na kondoo. Na zile miti mulikata. Mukishatafuta, munitafute mimi on behalf niwapeleke kwa Uhuru Kenyatta. Bila hivyo, my friend William Ruto, weka mara tatu. Simefika 16, 32%.